Go.
Asubuhi ya siku ya leo ningetaka kuwakaribisha wote katika ibada ya Jumapili ya siku ya leo, wakati ambapo tunaenda kuingia katika ibada za leo za Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao ametupeleka tangu siku ya Jumapili tulipokuwa mahali hapa. Tuliweza kuwa na nafasi ya kusikiza neno lake, na ningetaka kuwakaribisha katika ibada hii ya kwanza ambayo tutaweza kusikia neno la Bwana. Na kwa sababu tutakuwa na ibada nyingine, ningetaka tukaweze kulisikia neno la Bwana ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa katika mahubiri ya siku ya leo. Karibuni nyote mahali popote ambapo sauti inafika na mahali ambapo mnatuona na wale walio hapa, ninawakaribisha. Washeni tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya asubuhi ya siku ya leo. Umetupea nafasi ya kukuja mbele zako tukuinue, na tuendapo kusikia neno lako Bwana asubuhi ya leo, naomba ukabariki watu wako na ukawasaidie na neno lako likawajenge kama makusudi yako yalivyo. Kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Baba, tunaomba ya kwamba utusaidie tusije tukakosa kuelewa makusudi yako ya kutuma mwanao, na kwa sababu wewe ni Mungu, tunajiachilia kwako ndio utubariki. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Ningetaka tukaweze kusikia neno la Bwana asubuhi ya siku ya leo. Hii ni ibada ya kwanza, tutakuwa na ingine mahubiri mengine. Na asubuhi ya leo ningetaka kuongea ujumbe kidogo kuhusu ahadi za Bwana, the promises of God. Ahadi za Bwana. Wakati ambapo tunaongea juu ya ahadi za Bwana, ni vyema kujua ya kwamba kile kinatusaidia kuishi ni kwa sababu kuna promises, kuna ahadi Mungu ametuwekea. Na kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo ningetaka tuweze kuelewa vile neno ambavyo linasema, na ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa. Na tutasoma katika kitabu cha Numbers chapter number 14 from verse 20 na verse 25. Biblia inasema, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niisivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani pamoja na haya, wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Mstari wa 23, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Mstari wa 24, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Waamaleki na Wakanani walikuwa wanakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Ningetaka siku ya leo kuongea juu ya ahadi za Bwana, kwa sababu kama vile ambavyo nimetangulia kusema, ni vyema asubuhi ya leo popote ambapo mahubiri haya inakufikia ujue ya kwamba wakati ambapo Mungu ameweka mwanadamu kwa ulimwengu, kuna ahadi ambazo huwa anaandamana nazo kwa huyo mtu. Na mahali ambapo tumesoma inaongea juu ya safari kubwa ambayo Mungu alianza na wana wa Israeli. Alianza kwa kuambia Musa, enda ukawatoe watu hawa katika nchi ya utumwa, nimewawekea nchi hii. Ndio inaitwa promise, hii ndio inaitwa ahadi. Nimewawekea nchi iliyojaa maziwa na imejaa asali. Biblia inasema tangu mwanzo, hapa ndiyo Mungu alikuwa amepanga kuchukua watu hawa Misri awaelekeze katika nchi ambayo alikuwa ameweka ahadi zake. Mahali ambapo tumesoma tunaona Mungu akiongea na anaongea na mtumishi wake Musa, kwa sababu wakati aliongea watu hawakuelewa kile Mungu aliongea, watu hawakushikamana na kile Mungu ameongea. Ningetaka kusema hivi, pamoja na shida nyingi ambazo zimeonekana mwaka wa 2020 ukianza, kuna ahadi Mungu aliweka wakati ambapo watu walikuwa wanaingia mwaka wa 2020.
Tulipokuwa tunauaga mwaka wa 2019, kuna ahadi Mungu aliweka pamoja na watu, na ningetaka niwaambie ya kwamba hata sasa ahadi hizi ni kweli, ahadi hizi ni za ukweli. Hakuna kitu kimegeuza Mungu. Mungu hajageuza, hajabadilisha, hajaondoa ahadi zile aliweka. Na ningetaka niwaambie ya kwamba asubuhi ya siku ya leo, kile ambacho Mungu anatafuta kuona ni baada ya shida hizi zote ambazo zimetokea kwa ulimwengu, Kenya ikiwa moja yake, aone kama kuna watu watashikamana na yeye kusikilia ahadi na wamfanye kuwa wa ukweli. Hii ni kusema namna gani? Pamoja na mambo ambayo tunayaona kwa dunia, kuna convention tutafanya, tutakiri ya kwamba pamoja na shida hizi zote ambazo tunaziona, kuna ahadi ambazo Mungu alituahidi. Na ningetaka niseme ya kwamba kuna ahadi za watu, na kwa hivyo tukikosa kuelewa tunaweza tukamchukua Mungu kama ni zile ahadi ambazo watu wanaahidiana. Kwa maana watu kuna wakati wanaahidi kusaidia mtu, lakini kwa njia moja au nyingine wanakuja wanafeli. Lakini ningetaka kuambia na mshike ya kwamba ahadi zile Mungu ameweka kwa taifa hili, ahadi zile Mungu ameweka kwa wazee na wamama katika taifa hili, ahadi hizi ni za ukweli. Promises hizi ni za ukweli. Promises hizi hazijakufa. Kile ambacho tumeona ni shida ambazo wana wa Israeli walizipata wakiwa jangwani, ni ile shida, matatizo waliokutana nayo. Lakini ningetaka niseme ya kwamba pamoja na matatizo haya ambayo wana wa Israeli waliyapitia, ahadi ya kuingia mji wa Kanaani bado ilikuwa imesimama. Ningetaka niambie wapendwa ya kwamba katikati ya matatizo na shida nyingi na magonjwa mengi na ekonomi kuanguka na ukosefu wa pesa, ningetaka niseme ya kwamba bado kuna ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa sababu ya watu wake. Mahali ambapo tumesoma, Mungu alikuwa amekasirika sababu anasema watu hawa walimjaribu mara 10. Anasema watu hawa waliona utukufu wangu, waliona nikiondoa bahari ya Shamu, waliona nikiua majeshi ya Farao, waliona nikiwafukiza kwa bahari, waliona nikiwapatia maji kutoka kwa mwamba, mahali ambapo hakukuwa na mto, mahali ambapo hakukuwa bahari, niliwatolea maji wakakunywa. Hawa ndio watu ambao waliona nikiwapatia mkate wa mbinguni. Ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu alikuwa amegojea watu ambao watashikamana nayo. Bible inasema Mungu akamwambia Musa, kwa sababu umeombea watu hawa, mimi nimewasamehe, lakini nilikuwa na ahadi ambayo nilikuwa nimeiweka kwa sababu yao. Sasa Mungu akaanza kuangalia ni akina nani wamesimama na ahadi hii, ni akina nani wamesimama katika agano nililoweka. Bible inasema Mungu akasema watu hawa wote waliuona utukufu wangu, waliona nikipigana vita kwa niaba yao, waliona nikiua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa sababu yao. Neno linasema akamwambia Musa, kama vile dunia inaishi, hawa watu wote walionijaribu hawataingia. Ningetaka kuambia wapendwa ya kwamba haya majira tuliyo ndani yake, Mungu anajaribu imani ya watu. Mungu anataka kuona imani ya watu vile alivyowaahidi. Tukianza mwaka wa 2020, Mungu alituambia ni mwaka wa kufunguliwa kwa milango, na mimi ningetaka niseme hatuna apology kwa yale yametokea, maana haya ambayo yamekuja sio baadhi ya ahadi zile Mungu alisema. Ahadi zake, promises zake, hata sasa mimi ninaamini na nitakaa kuamini hivyo ya kwamba ahadi hizi ziko na zitatimia. Bible inasema Mungu akamwambia Musa, lakini Caleb kwa sababu aliniamini, kwa sababu alisimama kwa mkutano akaongea. Ningetaka kusema ya kwamba majira haya, vile ambavyo watu watazungumza, vile ambavyo watu wataongea, katikati ya janga hili kuna mambo Mungu anasikiliza vile ambavyo watu wataongea. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba sisi hakuna pahali ambapo tutaanza kumuona Mungu wetu akiwa kana kwamba hana uwezo. Neno linasema haingewezekana kwa everybody, lakini Bible inasema Caleb alikuwa na roho ya utofauti. Ninataka kusema ya kwamba Mungu anatafuta watu walio na roho ya utofauti, ya kuona tofauti na vile ambavyo watu wanasema, watu watakaoona tofauti na vile ambavyo Amerika inaona, watu watakaoona tofauti na vile China inasema, watu watakaoona tofauti na vile ambavyo Italy inaona. Ninataka kusema majira haya, pamoja na kuonekana ya kwamba njia ni kama hakuna, ninataka niwaambie, kumbukeni ni wakati mwingine mgani Mungu alikupigania kwa vita. Kalebu na Joshua kuna mambo walielewa. Wakati ambapo tulikuwa jangwani, hatukuwa na mavazi, ni Mungu alituvalisha mavazi. Tulitembea, mavazi yetu hayakushakaa, viatu vyetu hazikuisha. Akakumbuka kama majira yale Jehova alitupigania, kama majira yale Mungu alisimama na sisi hata majira haya. Nataka nitie watu wa Mungu moyo, niwaambie promises za Mungu ambazo ameweka kwa sababu yako hata sasa zimesimama, zinangoja watu ambao watatokea baada ya kipindi hiki. Kuna watu ambao watatokea imani yao ikiwa imeng'ara. Joshua, Biblia inasema wakiwa na Caleb, wakati watu walikuja wakaongea kinyume na Mungu, walisimama wakaambia wana wa Israeli, sikilizeni, ile nchi tumeona majitu, tumeona imefungwa na kuta za nguvu. Lakini wakaambia wana wa Israeli, kwa sababu ni Jehova alikuwa amesema. Na ningetaka niseme, Jehova sio kama wazazi wetu, Jehova sio kama ndugu zetu, Jehova sio kama serikali za dunia. Ahadi zake, ahadi zake, ahadi zile aliweka kwa watu lazima zitatimia. Haijalishi ni milima gani itainuliwa, ni mabonde gani yatakuwa, haijalishi ni vita gani itakuwa, lakini nasema ya kwamba promises za Mungu, ahadi ambazo Mungu ameweka lazima zitatimia. Na ningetaka niambie watu asubuhi ya leo, wakati ambapo dunia inaangalia na kuona mambo ni kama haiwezekani, ningetaka niseme kuna ahadi. Biblia inasema hivi kwenye kitabu hiki cha Joshua, ili ya kwamba tukaweze kumalizia. Nimesema tunaongea juu ya ahadi zile Mungu ameweka, na ahadi hizo ni kamili. Neno linasema kwenye kitabu cha Joshua mlango wake wa 14 na mstari wake wa 6, nitasoma mstari moja.
Au mistari miwili pekee. Biblia inasema hivi, chapter number ya 14. Haya ndiyo maneno yalinenwa na Caleb, mtu ambaye alielewa ahadi na mwenye kuahidi ni nani. Na mimi nataka watu wajue ahadi hizi hazikuwekwa na serikali za Ulaya, hazikuwekwa na serikali ya Kenya, ni za Mungu. Biblia inasema kwenye Joshua chapter number 14 verse 6, wakati huo wana wa Juda wakamkaribia Joshua hapo Gilgali na Caleb mwana wa Jefune huyo Mkenizi, wakamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari za wewe. Tulikuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Mstari wa 9, kisa Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Verse 10. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hiyo ni maneno yalinenwa na Caleb. Alimwambia ahadi ile Mungu aliniwekea nikiwa na miaka 40. Sasa nimetimiza miaka 40 na 85, 85. Na ahadi hii nilipewa nikiwa na miaka 40. Na ningetaka niambie watu ya kwamba kunaweza onekana kumeharibika, sababu watu wanahesabu majira haya ambayo kazi zimesimamishwa na coronavirus. Lakini ningetaka kusema tuwe na moyo kama wa Caleb ambaye alisema ahadi yangu nilipewa na miaka 40. Na ninataka ninenee kila mtu sasa wakati huu niseme ahadi zile Mungu aliweka ni za kweli na ni za kuaminiwa, na popote ambapo utakuwa, lolote ulifanyayo, biashara yote ambayo unafanya, kazi yoyote ambayo unaifanya, ujue ya kwamba ahadi ile Mungu aliweka kwa hiyo biashara yako, ahadi hiyo ni kweli na itatimia, sababu aliyeahidi yeye ni mwaminifu. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kusikiza neno la asubuhi ya leo, na Bwana akaendelee kuwajenga na kusimamisha imani yenu na mkaendelee kujengwa ndani yake. Wachani tukamshukuru Bwana asubuhi ya leo. Bwana, tumesikiza neno lako kama vile ulikuwa unataka. Majira haya Bwana, naomba watu wote ambao watasikia sauti hii, Baba, uwasaidie kujenga imani yao na wakasimame wakijua ahadi zako ni za kweli na sio kama za wanadamu. Tubariki Bwana, na tunapomaliza ibada hii na tukiingia kwa ibada hiyo nyingine, Bwana, ninaomba ukatubariki sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki.